Sisi ni familia ya Simon Mhavile wa Lupembe, jimbo la Njombe Kaskazini. Sisi kwenye eneo letu kwenye Lupembe, baba yetu aliishi kutoka mwaka 61. Tulikuwa tunaishi kwenye eneo ambalo baba yetu aliishi, ameishi miaka ile mpaka 2013. Baba alipofariki,
Shusheni tu mabango tumalize mmoja kwenda kwa mwingine, sawa?
Baba yetu alipofariki, baba yetu mwaka 2013, hakuna mtu aliyetokea kwenye eneo lile kwamba eneo lile ni lake. Tulitangaza kwenye mkutano wa familia, hakuna aliyejitokeza kwamba eneo la kwake. Mwaka 2019 mama alifariki. Baada ya kufariki mama tumemzika, tukaambiwa baba
Kesi yako ulipeleka wapi?
alipeleka yeye mahakama ya ardhi Njombe.
Aliyepeleka nani?
Yeye kwamba hawa walivamia kwenye eneo la baba yetu, alimweka baba yetu kama kibarua. Sisi tukasema baba alikutuambia, sisi tumeishi miaka hiyo na baba mle kwenye maeneo yale, hatujaiambiwa kwamba yeye ni eneo lake. Hatujaambia mtu yoyote, baba tugawia maeneo yale yote, tumekaa pale miaka yote bila kubuguziwa yote. Baada ya hapo akatupeleka baraza la ardhi Njombe. Tumehangaika nalo ile kesi mpaka tumeshindwa. Akasema hakuna mtu anayeweza kushindana na mimi. Sisi tunaingia mlango wowote, si hatuwezi kufanya chochote. Na ni kweli tumeshindwa, tumeenda Iringa tumeshindwa. Tumekuja baadaye tumepiga magoti tukamwambia basi tunaomba tuvune miti yetu, kuna eka zaidi ya eka 100. Tumepanda miti ya kuvuna, amekata miti ile mingine baada ya asema tuonyesha kwamba sisi kama nyinyi mnanijua kama mimi ni nani. Amekata miti kama eka moja kwenye shamba la mama yangu, akaenda kukata kwenye shamba la mama mdogo, amekata kama eka kama mbili, kama eka 10 maeneo ambayo tulikuwa tunalima, akachoma moto.
Haya, Ngoja kwanza. Mheshimiwa RC, hebu tusaidie ufafanuzi kwa sababu muda wetu ulivyopotea hivi tunatamani tupate majibu ya haraka haraka.
Njombe oye! Mheshimiwa Mwenezi, familia Mhavile, Mzee John Mhavile, babake Joyce mkurugenzi wa ITV, na Simon Mhavile ni watu wa tumbo moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hawa ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Wana kesi ya kifamilia.
Ndio.
Na mimi nimewambia nimtafute Joyce mwenyewe.
Ndio.
Sisi kama serikali tuone busara ya hilo jambo, kwa sababu inavyoonekana baba wa Joyce alimkaribisha mdogo wake.
Ndio.
Miaka hiyo ya nyuma. Na baadaye wao hawa wamezaliwa 14 tumboni kwao.
Ndio.
Na kuna dadao, nadhani kuna dadao mwingine hapa. Kwa hiyo tukasema tumtafute Joyce kama serikali. Tuone busara hizi familia mbili kupata mwafaka, kwa sababu wameshtakiana wao wenyewe, mkurugenzi wa ITV na tumbo lake, na wao hawa na tumbo lao.
Na familia yao.
Ya, na familia yao. Kwa hiyo tukasema sisi kama serikali ni mtafute Joyce, tuzungumze, tuone namna jambo hili kuondoa kwenye umma kwa ajili ya kulinda pia reputation yao na baba, kwa sababu mzee alikuwa ni kiongozi, na wao hawa watoto wa baba mdogo wanaamini kwamba yule Joyce ametumia nafasi ya babake kuwa kiongozi wa serikali kuweza kuyafanya hayo. Kwa mimi nikuombe tu mueneze, kama itakupendeza, nilichukue kama tulikuwa tumesema mwanzo, tumtafute sisi Joyce, pamoja kwamba wana mambo ya kisheria kwenye mabaraza ya ardhi, tuongee na Joyce kwa sababu ni kiongozi mwenzetu, tuone namna ya kulimaliza, si jambo la familia mbili.
Kaka, umesikia? Basi sasa hivi
Haya,
sasa hivi hautaenda magereza, hakuna vitisho vyovyote vile, namwachia mkuu wa mkoa, alafu yeye ataita pande mbili. Unajua hapa kwetu sisi ukisoma kwenye ilani ya chama chetu 2025 tunayo majukumu pia ya kutatua migogoro, kusuluhisha, kutatua na kuondoa kero kwa watu. Hasa namna ya kuondoa, ziko busara za kwenda kwenye vyombo vya sheria, ziko busara za kiutawala. Kwa kuwa mwenyekiti mkuu wa mkoa ndio mwenye eneo la kiutawala na hali ziko kwenye mkoa wake, atawaita upande wa kule na nyinyi mtakaa kitako, alafu amani itatafutwa. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo familia yenu msio na shaka, hakuna cha kwenda na mtu yote akisema mwambie tulisharipoti kwa mwenezi, mwenezi ameshamkabidhi mkuu wa mkoa. Sisi tunakaa kwa amani tukisubiri wito wa kukaa kwenye kikao chetu cha kumaliza migogoro na tuweze kutoa kesi kwenye mabaraza yetu ya ardhi. Ni jambo ambalo likisimamiwa vizuri tu wala haliwezi kuwa na shida na kuondoa amani. Familia lazima tukae pamoja, si ndio?
Sasa kidogo ananitisha kweli kweli.
Imeisha hiyo, hamna kukutisha mzee. Chochote kikitokea wewe una mkuu wa mkoa hapa.
Sawa? Asante kwa lami, ila hatu.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.